Tunaendelea kipindi hewani, tunazungumzia siku ya msanii Tanzania. Ni kwa ndio wasaa wako sasa kuzungumzia ile kauli mbiu, hali kadhalika kuzungumzia yale aliyozungumza kaka Kisoki, tukijikita katika shirikisho la muziki Tanzania. Karibu.
Kwanza nishukuru sana. Kabla sijaenda hapo, nina kitu kimoja kidogo sana.
Ndio.
Namshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kuna kitu ametengeneza hapa, watu hawajajua bado. Zamani kuna watu walikuwa hata kule bungeni watu wanabishana bishana, wanasema msanii yule, msanii yule, manake ni mtu ambaye mwongo mwongo. Lakini sasa safari hii
Tapeli tapeli, umesahau hiyo.
Tapeli tapeli. Sasa rais ameikata hiyo. Tuna wizara sasa ambayo inadili na wasanii, wasanii kwa maana watenda kazi za sanaa. Kwa hiyo ile neno usijui muongo ule imefutika tayari. Lakini nirudi kwa ndugu yangu bwana Kisoki.
Hayo wizara inaitwa pia Wizara ya Habari, Wasanii, Utamaduni na Michezo.
Ndio.
Ya wasanii, utamaduni.
Wasanii ametambua kwamba wasanii, ameua ile habari nyingine au sijui watu wa uongo, ameua. Mheshimiwa Rais tunamshukuru kwa hilo, kama anatutazama pia juu kwamba sisi
Tutazungumza pia kwa nini neno wasanii wamehusika huko kwenye wale waongoongo matapeli wanaotengeneza makaratasi mjini, kwa nini wameingia hapo kwenye wasanii? Maana hizo pia inawezekana ni sanaa.
Lina majibu yake, lakini nirudi kwa brother Kisoki.
Ina majibu yake.
Kwanza namshukuru miongoni mwa Watanzania ambao ningependa kusema leo, kuambia kama mimi binafsi asante, wanajitahidi kutafuta namna ya kukaa karibu na wasanii. Ni Kisoki amekuwa akishiriki, akifuatilia, ni mwanamichezo, mwana sanaa, kwa hiyo anafuatilia kwa karibu. Hili tatizo alilolisema lipo kwa kiwango kikubwa sana, na tumejitahidi kuliondoa, japo bado kidogo, lakini litaondoka. Mwanzo kulikuwa na matabaka kwanza ya wasomi waliokuwa wanatoka Bagamoyo, waliokuwa wanatoka chuo kikuu, na wale ambao walikuwa wamepata taaluma tu kwa sababu ya kipaji. Lakini hili wakibaguana kwamba hawana elimu wale, lakini imekuja ikibadilika polepole kwa sababu hata wale wenye elimu amesomea taaluma nyingine, haendi kufanya kwenye taaluma yake, anakuja kwenye sanaa. Kwa hiyo hii imeanza kubadilisha ile taswira iliyokuwepo, angalau kwa sasa wanaweza kwenda pamoja. Tatizo ambalo lipo kwa mfano kwenye, nikizungumzia kwenye muziki, mimi bahati nzuri niko kwenye mashirikisho na nafahamu tatizo lililo kwenye shirikisho la muziki na lililopo pia kwenye shirikisho la sanaa za filamu, shirikisho la sanaa za ufundi na shirikisho la sanaa za maonyesho. Tuna mashirikisho manne ambayo yote yanabeba dhima nzima ya neno sanaa. Shida imekuwa kutokuaminiana, kutopata muda wa kukaa wakazungumza. Unajua watu msipokutana mkakaa pamoja, kila mtu anaongea kivyake, ndiko kule kutokuaminiana kunapoanza.
Lakini sasa mimi hapa nitegemea ungezungumza tofauti kidogo. Yaani wewe utakiwa kuzungumza kwamba hawaaminiani, hawafanini, kutokana na nafasi yako. Wewe ni kaimu katibu mkuu, ni kiongozi wewe. Haya shida zipo katika watu ambao wanatakiwa kudondoshewa lawama ni pamoja na wewe. Yaani umetumikaje katika nafasi yako kisha kwamba shirikisho hili hasa wanamuziki wanatoka hapo ulipo, yaani nafasi yako. Na wale hiyo tuseme kwamba mtu ambaye hajatumia nafasi yake vizuri tutakusimamishia kidogo naye pamoja. Unaipokeaje hiyo?
Asante. Mimi unajua huwezi ukaijua nguo chafu pasina kuitazama kwa macho, na wakati mwingine unaweza ukaitazama kwa macho pasipo kuivaa ukajua. Lazima ulielezee tatizo lilivyo, lilikuwepo, na ndio maana nilitumia neno hapo zamani. Sasa hivi linaanza kupotea. Kwa maana gani? Nimesema neno kutokuaminiana, kulikuwa kunatokanaje hili? Utakuta kwa mfano wanamuziki wa Bongo Flava, wa kizazi kipya na wanamuziki wa zamani hawapati nafasi ya kukaa. Na hii ndio tunatafuta namna ya kuwaweka pamoja. Mmoja wapo ni kama kwa mfano tunapokutanisha, wanapokutana kwenye siku za maonyesho kama hivi, wanakaa pamoja, wanajadiliana ili kuwa na kauli zisizopishana pishana. Unajua mkisha kuwa kila mtu anakaa kule, kila mtu anakuwa sasa amwamini mwenzie kwamba huyo akijua siri yangu mimi ninafanyaje, mimi nitaanguka. Lakini kumbe watu wanahitaji kukaa pamoja.
Tunajipanga kwa nia ya dhati.